Kwema ndugu yangu, nashukuru Mungu niko hapa, au sio? Haya ndo mazingira yangu nayoishi, lakini mimi kiufupi tu nilikuwa naishi Vikindu, lakini nilipata dharura ya ugonjwa, kaugua TB, kakaa karibu miezi 6 nipo kitandani. Lakini haya mazingira ndo mazingira yangu ya kazi. Baada ya miezi 6 kukaa, kwa kusema kweli nilikuwa na mazingira magumu ya kimaisha. Ikabidi nije katika mazingira yangu ya kazi ili, au sio bwana, nipate kupata riziki ya kunikimu katika maisha. Unaona? Baada ya hapo nilivyotoka Vikindu, nilivyokuja hapa ndo nikatengeneza mazingira yangu. Na mazingira nishaachana nayo muda mrefu. Unaona? Nishaachana nayo kule nilikuwa naishi na mama yangu na familia yangu yani. Baada ya kuja hapa, au sio bwana, nikajikita nikawa natafuta riziki hapa na pale.
Labda kwa familia yako ambayo ulikuwa umezungumzia hapo, mama yako, kwa sasa wao wapo wapi? Kama una watoto ama
Wako huku Vikindu na watoto wawili, lakini najitahidi nikipata riziki nini natuma hela kidogo, lakini unaona kama hivi nilivyonyosha miguu, au sio? Miguu hapa ina ganzi. Kwa hiyo yani swala hata la kupanda gari inakuwa ni kubwa.
Umesema mara nyingi huwa unafanya shughuli fulani, ukipata hela unawatumia. Labda mtazamaji angetamani afahamu labda shughuli gani ambayo unaifanya ambayo inakuingizia pesa.
Zangu ni za uchoraji.
Uchoraji.
Mimi nachora chora kwenye maduka, mabango ya nani, yani kwa kifupi mimi ni artist.
Artist, mchoraji.
Lakini kutokana na mazingira niliyotokana nayo nyuma, au sio bwana, kutokana na ugonjwa na nini, nikajikuta hali ngumu ya kimaisha imenikuta. Kwa hiyo ndio maana nikaja hapa maskani, kwa sababu maskani hapa ndo shughuli zangu nazoziendesha.
Kwa muda gani umekuwa unalala nje ama unalala hapa mjini Kariakoo kwa sasa?
Hivi sasa toka nitoke nyumbani na muda wa miezi kama 3 hivi.
Kifupi, lakini una makazi unayo au huna makazi kabisa?
Makazi ninayo, lakini kutokana na mazingira ya kimaisha, au sio, ndio maana nikajikuta naiacha familia na kuja mimi huku kubangaiza.
Kwa hiyo kwa maana kwamba kuna watu wanakutegemea.
Ndio maana hamna mtu ninayemtegemea, bali mimi nategemewa.
Kuna watu maana wanakutegemea wewe.
Unaona? Ndio maana nakwambia nikipata riziki fulani kama inakizi mahitaji, natuma hela kidogo, hela nyingine nabaki nayo.
Sawa, umesema unaumwa TB, hali yako kwa sasa ipo? Ulishajaribu ama ulishawahi kwenda hospitali na nini matokeo yake?
Ndio maana nishapona TB. Baada ya kupona, yani niliambiwa kabisa hospitali kwamba miguu itakusumbua. Kwa hiyo hapa sina vision yoyote yani ya kupata hela kuendelea na mambo mengine, sababu wenyewe walikuwa wananiambia bwana fanya mazoezi, unaona, lakini nafanya mazoezi ya kutembea na nini, lakini naona bado ganzi inanisumbua.
Sawa, kama kuna mtu labda anahitaji akusaidie, ungetamani umwambie nini, akusaidie nini?
Mi kama kuna mtu anaweza kunisaidia aje, au sio bwana, au nimpe namba ya simu anitumie hela niweze kujua hii ganzi itaisha vipi kwenye miguu, alafu mimi niendelee na shughuli zangu.
Sawa, namba za simu ni zipi ambazo labda mtu ameguswa na hiki ambacho nakiona sasa hivi na anaweza akatuma chochote?
Namba ya simu naweza kukupa 0714 59 50 18,
Rudia tena.
0714 59 50 18.
Sawa, jina gani linatokea kama mtu akatuma chochote?
Tatokea Hamisi Saidi.
Yes, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kama ulivyoweza kusikia, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wameguswa na mazingira ambayo brother anaishi ama kwa ugonjwa ambao unamsumbua, unaweza ukatuma chochote ambacho umejaliwa Mungu amekupa, na especially tupo kwenye kipindi cha mwezi mtukufu Ramadhani, tayari ameshataja namba hapo. Unaweza ukatuma kile ambacho unahisi utakuwa umeguswa kwa namna moja ama nyingine. Binafsi nitamani nifahamu labda una wito gani kwa watu ambao ulisema wanalala nje kila kukicha?
Mimi hao watu wanaolala nje, kila mtu ana sababu yake. Kwa hiyo siwezi nikasema au si wana, labda nimpe ushauri au wewe umpe ushauri. Kila mtu anakuwa na vision yake. Mimi mwenyewe sipendi nilale sehemu kama hii, naona kama ni aibu tu naipata mimi, au sio? Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nimemwamsha mkubwa wangu hapa ili uweze kutuhoji, au sio? Kila mtu atoe labda sababu yake na nini, au sio? Lakini naona mkubwa wangu kapata hasira tu karudi kaenda kulala.
Vipi kuhusiana na chakula, labda jioni ama usiku ulishapata riziki?
Inategemea, nikipata riziki sawa, nikipata hela riziki naweza nikapata, lakini nisipopata nashukuru Mungu, au sio? Inategemea kwa watu wanaishi kwenye magorofa hapa. Anaweza akatoa chakula na nini. Ndio hicho tunachopata.
Sawa, na changamoto gani ambayo unapitia kwenye mazingira yako ya kila siku ambayo unakuwa na unalala?
Changamoto ni nyingi. Anaweza akaja mlinzi, lakini tunashukuru kama mlinzi huyu hapo. Huyo ni mlinzi ambaye anajielewa, anatujua watu wote hapa. Kwa hiyo huwaga hatuletei complain ya ajabu ajabu. Ila kuna watu wengine kama walinzi wa huko, anaweza akaja akaanza zisheni za ajabu, lakini hivyo hivyo huwezi kuwa na hasira, unaongea naye tu na nini, basi mambo yanaisha, tunaendelea kuishi.
Sawa, neno lako la mwisho ni lipi kwa watu ambao wanakutazama muda huu?
Neno langu la mwisho, kama kuna mtu wa msaada atusaidie sisi ambao tuko katika mazingira magumu. Kwa sababu tunaishi katika mazingira magumu, riziki zetu tunazipata kwa ugumu. Akitokea mtu ambaye anaweza kutusaidia, atusaidie tuweze kutokana na maisha haya, twende tukalale kwenye maisha ya watu ambao wanaojielewa.
Sawa, kwenye mazingira yako ambayo unaishi kila siku, kuna mamlaka yoyote ile ya serikali au mtu wa karibu ambaye unamkumbuka au mtu maarufu alishakuja kusaidia kwa hivi unavyoishi?
Amna.
Hamna mtu wa serikali au mtu wa karibu hapa, hamna sana. Ndio hivyo, atakupa chakula tu labda.